الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pia na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma Qur'ani kuna aya zinatahadharisha kuhusiana na jambo linaloitwa tulul amal. Wanachuoni wanaeleza kuwa tulul amal huwa al-inghimasu al-insan fi dunya wa tamanna al-baqa'u fiha. Tulul amal ni ile hali ya mwanadamu kuzama katika ulimwengu na pia akawa anahisi ni vyema ama vile inavyotakiwa yeye ataishi hapa duniani milele. Mtu akawa na tabia hiyo ama ana hali hiyo kwamba anashughulikia ulimwengu katika dunia hii tena kwa kuzama, alafu anahisi kuwa muda anao na ataishi kwa muda mrefu na anatamani abaki duniani. Walhirsu ala ladhatiha, na pia kuwa na hali ya pupa juu ya starehe za ulimwengu. Wal-i'radu 'an al-akhirah wa nisyan al-maut, na kupuuzia akhira, hashughuliki kabisa na akhira na anasahau kifo. Kwenye hali hizi nne, mwanadamu yoyote akiwa nazo, anashughulikia ulimwengu tu peke yake, anahisi atabaki katika ulimwengu huu na anashughulika na starehe tu, wala hashughuliki na mambo ya akhira, ama yoyote ya kheri hafanyi, basi huyu anahesabika kuwa ana tabia au ana maradhi yanayoitwa tulul amal, yani kuwa anahisi ulimwengu bado upo kwake. Wanachuoni wao wanaeleza kuwa hii tulul amal min amradhi alqalb, ni katika maradhi ya moyo. Lakini wanatahadharisha, wanasema wa hablum min hibali shaytan, hali hii ya tulul amal ni kamba miongoni mwa kamba za shaytan. Hatari yake wanatueleza wanachuoni, qaswatul qalb, mtu kuwa na moyo mgumu. Anaweza akafanya maamuzi yoyote, hata yakiwa mabaya anaweza kuyafanya, ni kwa sababu tayari yeye ameshaharibikiwa na ile tabia ya tulul amal. Na la pili, wa idha'atul waqt, hatari yake muda utapotea kwake yeye na hawezi kufanya jambo lolote la kheri mpaka inafika mahala muda umekwisha na hajui nini cha kufanya, na anakuwa katika watu waovu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatahadharisha katika hili aliposema, la yazalu qalbu al-kabiri shaban fi ithnatayn, mtu mzima ambaye siku zote anajiona kijana, haachi kuwa kujiona yeye ni kijana, ni mtu mzima lakini bado anajiona yeye kijana, isipokuwa atakuwa kwenye mambo mawili ndio shida aliyokuwa nayo. Kwanza, fi hubbi dunia, mtu akiupenda sana ulimwengu, mtu akiupenda sana ulimwengu siku zote anajihisi kijana. La pili akasema watuli amal, na kuwa na matarajio na mipango ya muda mrefu. Wanachuoni wanatueleza mipango ya muda mrefu kisheria inakubalika, lakini iambatane na utendaji wa akhira. Isiwe mipango ya muda mrefu unaipanga tu Hushughuliki na akhira, hiyo ndio inaitwa tulul amal. Akasema tena radhiyallahu anhu, anatuambia sisi na kuambia wale watu wake aliokuwa nao kipindi kile, aliwaambia inna akhwafa ma akhafu alaykum ithnatan, hakika katika jambo ambalo naliogopea sana kwenu nyinyi ni mambo mawili, ittiba'ul hawa wa tulul amal, kufuata matamanio na kuwa na mipango ya muda mrefu bila ya kuikumbuka akhira. Akachambua Sayyidina Ali akasema fa amma ittiba'ul hawa, fa amma ittiba'ul hawa, ama kule kufuata matamanio, fayasuddu anil haqq, inamfanya mtu imzuie kuhusiana na haki au imzuie asione haki. Wa amma tulul amal, ama hii tabia ya kuwa unaona muda bado unao tu, hushughuliki na masuala ya akhira, unashughulika na dunia tu, fayunsi al-akhira, tabia hii inamfanya mtu ajisahau akhira. Wanachuoni wakatusaidia wakisema kwamba kwa kuwa haya ni maradhi, lazima tupate tiba yake. Wanasema ilaju tulil amal, tiba ya tabia hii kwanza kabisa ni dhikrul maut, kila wakati kumbuka kufa, usisahau suala la kifo. Tazama watu ulioanza nao shule, unao wangapi hivi sasa wameshaondoka? Kwa nini wewe umebaki? Kama umebaki, maanake ipo sababu Mwenyezi Mungu amekuacha. Ufanye dhikra, ufanye tauba, urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tiba ya pili ni atafakur, kuwa unafikiri siku zote kwamba hii dunia ya kupita, wala dunia sio maisha. Kullu man 'alayha fani wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kila kitu kitaondoka. Mwenyezi Mungu atujalie tusiwe na tabia hii ya tulul amal. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rubbama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Dharhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihim al-amal fasawfa ya'lamun. بارك الله لنا بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم.
آمين. آمين.
أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. آمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Nakuhusieni tena pia nakuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma Qur'ani katika Suratul Hadid, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuashiria kwamba tabia hii ya tulul amal, ya kwamba unashughulika na ulimwengu tu hukumbuki akhera na unatamani kubaki katika ulimwengu huu. Anasema katika Suratul Hadid aya mia moja, aya ya 16, Bismillahir Rahmanir Rahim, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, hivi haujafika muda kwa wale walioamini nyoyo zao kulainika wakawa wanashika mawaidha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hivi haujafika kweli muda? Wama nazala min alhaq, na ama hivi haujafika kweli muda mtu akaamua kufuata Qur'ani inavyotaka? Wala yakunu, na wala waumini wasiwe kalladhina amanu kalladhina utul kitaba min qabl, kama wale ambao Waliopewa vitabu kabla yao, wao walipatwa na nini? Fatala alaihimul amad, walihisi muda upo, muda ukapita. Faqasat qulubuhum, nyoyo zao zikawa ngumu. Wa kathirun minhum fasiqun, kwa ile tabia ya kwamba wanahisi muda wanao tu, ipo siku insha Allah watafanya tauba, wataswali, watafunga au watafanya kitu fulani. Kathirun minhum fasiqun, wengi wao miongoni mwao walitoka katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii inatuashiria sisi kwamba waumini wa Kiislamu, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hawatakiwi kuwa na tabia hii ya tulul amal. Ndio maana Mwenyezi Mungu anauliza, alam ya'ni lilladhina amanu, hivi haujafika muda kwa wale walioamini, an takhsha qulubuhum, nyoyo zao kulainika, wakaamua lidhikrillah, wakaamua kumfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakafuata mawaidha, wama nazala min alhaq, na yale ambayo yaliyoteremshwa katika Qur'ani ambayo ni haki. Haijafika muda. Ni vyema kila mtu ajiulize, je, muda unao? Na je, una uhakika wa kesho? Wanachuoni wakitafsiri aya hii, wanachuoni wengi wakitafsiri aya hii wanaweka kisa cha mtu mmoja anaitwa Al-Fadhil ibn Iyad. Al-Fadhil ibn Iyad yeye alikuwa mwizi miaka mingi sana, mwizi. Halafu pia alikuwa mzinzi. Shughuli zake kubwa zilikuwa mbili, mwizi halafu mzinzi. Siku moja kashaiba, sasa anapenya penya kwenda kumtafuta yule kimada wake. Wakati anakwenda katika mtaa ule wa kimada wake, akamsikia mtu usiku kwenye nyumba yake anasoma aya hii, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, hivyo hujafika muda wa mtu kubadilika kweli, nyoyo ikalainika, ukamfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi yule bwana aya hii ilimchoma, mwisho akakurupuka akapiga kelele akisema, bala ya Rabb, hapana ya Rabb, hakika tayari muda umefika. Al'an al'an ya Rabb. Yule bwana wanachuoni wanaeleza akatubu na akaacha ile tabia. Yawezekana mimi na wewe unakula riba, jiulize, alam ya'ni lilladhina amanu, haujafika muda, badilika. Yawezekana ukawa ni mzinifu, hifadhi hii aya, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum, haujafika kweli muda wa wewe kubadilika. Yawezekana ikawa wewe ni mnywa pombe, mcheza kamari, jiulize swali, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah, hivi haujafika tu muda? Je, una uhakika gani wa kuishi hapa kwa muda mrefu? Huna. Yawezekana kuna wengine wanakwenda kwenye ushirikina ili wapate mali, wanafanya mambo ya shirki, wanafanya sihri, uchawi, madhambi makubwa. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum, hivi haujafika muda wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Muda umefika. Tutubu kama alivyokuwa Al-Fadhil ibn Iyad, kaamua kutubu na katubu kweli, na Mwenyezi Mungu amemkubalia. Chakula cha haramu, watu wengi tunaishi katika kula haramu. Mtu ana mshahara wake, lakini ana mipango mingi sana katika kula haramu. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah, hivi haujafika muda wa kubadilika? Fa alaina bitauba, ni lazima tutubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wakati hatuna, hakuna mwenye hakika ya kesho yake. Tubadilike, tusifikiri kwamba ile tabia ya kuwa na mipango ya muda mrefu, hukatazi kufanya hivyo, lakini usisahau dhikrullah, usisahau ma nazala Allah.
Aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yashughulikie. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe waumini wa sawasawa.
Amin.
Mwenyezi Mungu atukinge na tabia hii ngumu ya tulul amal.
Amin.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Allahumma
Wa ashabihi Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ajma'in.
Amin.
خاصة أمير المؤمنين أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.